Soma.
5:45. Wewe subiri.
Msidhani kwamba mimi
Yesu anasema msidhani ya kwamba mimi sitawastaki kwa Baba.
nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi.
Ndiyo. Aha.
Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
Kama mungesoma vitabu vya Musa na muamini.
mngeliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kwa nini? Kwa hivyo hapo mwanzo.
Wamekoroga watu akili na watu ni wasomi wanasikiliza. Andiko linasema msidhani ya kwamba nitawashtaki kwa Baba. Anawashtaki kwa baba gani? Kwani Mungu ana baba? Yaani wewe kila unapokwenda kujibu unapanua, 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 unapanua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa qurratu a'yunina Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatu alayhi wa ba'd. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa katika neema ya dini ya Kiislamu, nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha kawaida ambacho kila siku mnapata chakula cha roho na moyo kwa ajili ya kuweza kumtambua na kumjua Mola wetu. Hivyo basi katika harakati tunazofanya kila siku, kwa wale ambao wanavyofuatilia, nafikiri kuanzia jana tumekuwa na debate au mazungumzo kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa upande wa Kiislamu kukiwa na Sheikh wetu Amir Yusuf Wambogo, na upande wa pili akiwa ni pastor kutoka SDA Church anaitwa Titus Ongeri. Lakini leo nitakuwa kama mwenyekiti katika mada ambayo nitataka kuwatambulisheni kwenu ili waweze kuifikisha mada hiyo kwa vitabu namna inavyosema, kwa ilmu ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu na kwa uelewa wao, kwa sababu katika vitu hivyo vitatu ndivyo mtu atatambulika kweli amefikisha kile ambacho anatakiwa kufikisha au anachokusudia kufikisha. Mada ya leo ni mada ambayo watu wengi wameizoea sana, lakini katika kuizoea kule inatakiwa watu waweze kuelewa kwa undani zaidi na waweze kuifahamu zaidi. Na alhamdulillah, katika upande zote mbili naamini ni watu ambao vitabu wamesoma, naamini ni watu ambao katika imani zao wana imani ambayo imekita kabisa. Katika upande wa Kikristo nina kijana Titus Ongeri ambaye ni MSDA, amezaliwa katika Ukristo, amelelewa katika Ukristo, pamoja na hayo amesomea katika Ukristo, sio kama mapasta wengine ambao hawajapitia madarasa au hawajapitia shuleni. Unajua tofauti ya mtu mwingine ambaye anajiita pasta na hajapitia shuleni. Wapo ambao wamechukua andiko huku na huku, hawana maarifa, hawana hikma, wao ni photocopy and pasting, wanakopi kwa yule, wanapaste tu, hawana lao lipya la kuzungumza. Lakini huyu tunamshukuru, amepitia shule, amepitia theology school, amehitimu, ana nafasi katika kanisa na anajua anachozungumza, anazungumza kitu gani. Hizi ni jukumu ambazo sisi Waislamu tunataka wakati mwingine tulete mtu ambayo ana imani yake, amesoma na anajua anachokizungumza. Kwa hivyo Bwana Titus Ongeri ni mtu ambaye amepitia harakati hizo. Upande wa pili niko na Sheikh Yusuf Wambogo ambaye kabla ya kuwa Muislamu zamani alikuwa katika dini ya Kikristo, naye vile vile alikuwa na harakati nyingi katika Ukristo. Baadaye Allah akampatia nuru ya Uislamu, akapata kuwa Muislamu, akaenda madrasa kusoma kule Kampala, akaenda madrasa pale Al-Falah Islamic Center Nyeri, akaendelea na masomo yake, na alhamdulillah naye anauelewa wa Biblia, anauelewa wa Qur'ani, anauelewa masomo ya dunia mengine, na ana historia nyingi sana ambazo ziko katika dini tofauti tofauti. Naye nashukuru sana kwa sababu anachozungumza ana hoja, ana maandiko, ana udhibitisho na ana hikma ambazo anaweza akafikisha mbele za watu. Hizi ni jukumu ambazo tunatakiwa kushukuru. Upande wa tatu niko na msomaji wangu Sheikh Said, naye vile vile alhamdulillah Mungu amemjalia kheri, amepitia madrasa ya Al-Falah Islamic Center, naye anaweza akaweza kuonyesha ujuzi wake katika usomaji, kwa sababu hata usomaji ule unakuwa na ujuzi, sio watu wote wanaweza wakapatiwa Biblia. Hata pastor wengine unaweza ukampa Biblia ukamwambia nisomee sehemu fulani, akapata shida mpaka kufungua. Pastor mwenyewe anajua hapo. Hii ni taaluma nyingine Mwenyezi Mungu amemjalia kwenye kufungua Qur'ani, kwenye kufungua Biblia, lakini yote ya hayo sauti yake alhamdulillah. Kwa hivyo yote haya ni kitu ambacho Allah ametujalia kheri. Naomba niifikishe mada hii kwa wahusika wawili, na naomba mfuatilie katika sheria ambazo zitakuwepo katika kiwanja, katika kikao hiki. Sheria ambazo nitaweka leo itakuwa ni dakika 10 kila upande kufikisha mada. Baada ya dakika 10 hizo kuna dakika 5 za kutetea mada, mtapewa 5 5, Alafu baada ya hapo tutaingia katika sehemu ya kuulizana maswali na kujibu ambazo tutaweka katika staili. Inatakiwa kama kutaulizwa swali ipatikane muda wa kujibu. Ikionekana hili halijajibiwa, basi mimi kama mwenyekiti najua namna nitakavyoweka ili tuweze kusonga mbele inshallah. Naomba kila mmoja atakuwa radhi na ataridhia inshallah. Naomba jana kwa sababu alianza pasta, naomba leo ndugu yangu Sheikh Yusuf karibu inshallah. Asalamu alaykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mada iliyoko juu ya meza kama ilivyo neno hapo na bwana mwenyekiti ni mada ya Yesu Mungu. Maana kama tulivyomaliza mada iliyopita, Mwinjilisti Titus alisema Yesu si binadamu wa kawaida, wala Yesu sio binadamu. Tunapomuita Yesu binadamu tunakuwa ni kama tumemshusha cheo. But leo mimi nataka kudhihirisha, na kama ni kushusha cheo basi achushwe kabisa, kuonesha kwamba Yesu ni binadamu wa kawaida, na zaidi ya hapo yeye utukufu wake na cheo chake ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kinyume na vile nilivyomfuata Dasha ambaye amekuwa akikaa mbele ya kamera na kuzungumza kufuru na vitu ambavyo havieleweki, akisema kwamba Waislamu hawamjui Yesu na Waislamu hawamfuati Yesu. Leo napenda tufuatilie kimaandiko tuone kana kweli twamjua na twampatia sifa alizonazo. Nikiomba msomaji nianze pale katika Qur'ani 4:171. Mwenyezi Mungu anasema nini?
Qur'ani 4:171.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
4:171 inasema hivi: enyi watu wa kitabu,
Naam. Enyi watu wa kitabu, watu wa kitabu kila Titus, kila Onyango, wote nyinyi ndio watu wa kitabu. Teremka chini.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Kwanza msiruke mipaka katika dini yenu. Mchunge sana mkiwa katika dini yenu huko, msiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Masihi Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu kaumbwa, ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu. Kwanza tuamtambua Yesu kama mtume na kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu la kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Na ndiyo Mungu anaweka wazi katika 3:59 anasema nini?
3:59 Qur'ani inasema hivi, 3:59.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
3:59 inasema 59.
Inasema nini? Naam.
Bila shaka
Bila shaka, without doubt.
hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
ni kama hali ya Adam. Alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa
Alimuumba Yesu kwa udogo, na pia Adam ameumbwa. Yesu aliumbwa kwa neno na Adam aliumbwa kwa udogo, alafu likakuja neno, yani tamko lile lililotumika kwa maumbile ya Adam ndilo hilo hilo tamko lililotumika kwa Mariamu la kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa.
kuwa, basi akawa.
Kumbe Yesu hali yake ni kama hali ya Adam. Ikiwa Yesu hali yake ni kama hali ya Adam, anakuwa malaika, anakuwa Mungu, anakuwa jini ama anakuwa mwanadamu. Kitabu ni 8:40 Yohana. Yesu anajitambulisha mwenyewe.
8:40 Yohana nasema, lakini sasa nataka kuniua mimi, mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimeambia iliyo kweli.
Ndio. Lakini sasa mnasoma hadi ndio. Aha. Kumbe Yesu anasema lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu. Yesu anajitambulisha. Mimi nilishangaa sana Bwana Titus aliposema Yesu si binadamu wa kawaida. Hali ya kuwa Yesu mwenyewe anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Sasa mimi nashangaa, ikiwa yeye kajiita mtu, bora tuseme ni binadamu wa kawaida. Yesu alipojiita mtu, tuamini kwamba ni mtu ama tusiamini? 8:14 Yohana.
8:14 kitabu cha Yohana inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
Ndio. Ndio. Yesu anajibu anasema, mimi nikawa najishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu ndiyo kweli,
ushuhuda wangu ndio kweli. Kwa hivyo Yesu anajishuhudia kwamba yeye ni mtu, na Mwenyezi Mungu amesema hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam. Alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Lilitumika lile tamko, lakini Mwenyezi Mungu amefananisha Adam na Yesu.
Kwa nini afananishe? Yesu unakubali wewe unafanana na Adam ama unatokana na Adam? 10:45 kitabu cha Marko.
10:45 Marko.
Ndio.
Inasema hivi 10:45, kitabu ni cha Marko 10:45.
Inasema nini? Kitabu cha Marko. Naam. Aha.
Inasema 45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Ndio. Bali kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa Adam. Anasema kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. So ndio unasikia Qur'ani ikisema kitu iko wazi. Imesema hali yake ni kama ya Adam kwa sababu yeye pia ni mwana wa Adam. Na ndio hata katika utabiri malaika walisema nini katika 1 Luka 35 ama 36.
1:36 Luka inasema hivi 36, tena tazama jamaa ya Elizabethi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
35. Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Aha. Hapa malaika anatabiri kitaitwa, hakusema kiiteni kwanza ieleweke kwa wainjilisti. Aha.
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Tena tazama jamaa yako.
1:26.
26, mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu ambaye Daudi.
27 hapo. Aha. Ndio. Ndio. Aha. 31.
31 inasema 31, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Huyu mtoto kwanza ni mwanaume. Leo ningeomba kama unasema Yesu ni Mungu, utupatie andiko Mungu ni mwanaume ama ni mwanamke. Kwa sababu huyu mtoto ni mwanaume na Mungu hatujatambulishwa kama ni mwanaume ama ni mwanamke. Teremka chini.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Aha. Ndio. Kwanza sio muiteni ataitwa, hiyo sio mada ya leo. Ehe.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kwa hivyo Yesu anatokana pia na Daudi. Daudi anakuwa ni baba yake, kumaanisha Yesu ni binadamu 100 kwa 100. Tena inasemekana atapewa mtoto mwanaume. Je, Yesu alikuwa mwanaume si mwanaume? 2:21 kitabu cha Luka.
2:21 Luka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Kumbe Yesu katairiwa kwa sababu ni mtoto mwanaume, kumaanisha alikuwa mwanaume kamili, na ni kumaanisha kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu. Yani ukisema Yesu ni Mungu unakuwa wewe ni kafiri na umekufuru, ni makufuru makubwa. 5:72 Qur'ani. Ukimalizia malizia, hii ni kufuru kubwa kusema Yesu ni Mungu. Hapa hakuna lingine isipokuwa ni kwenda kupikwa kule motoni na kuwa chips za Jahannam. Bwana Titus, leo ukikiri Yesu si Mungu tunakusilimisha hapa kama tulivyosilimisha kina Dudi na ndugu yake Waziri. Soma.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka ni makafiri, ni kufuru, ni makosa makubwa. Wale wanasema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
ukisema Yesu ni Mungu umekufuru, ni makufuru makubwa.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu mwenyewe alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu.
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Kwa hivyo ukimwabudu Yesu utakuwa umekufuru, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema tumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wetu na Mola wake, kwa sababu Yesu mwenyewe kamwabudu huyo Mungu. 6:12 kitabu cha Luka. Alafu mchungaji, Biblia tunatumia saa hii 6:12 Luka.
6:12 Luka.
Kama tunavyomuona pasta hapa anafanya mazoezi katika uwanja wa vita, ndivyo ilivyo, mnamuona mpaka sasa anachukua Biblia, maandiko yanaingia moto moto mpaka hatulii. Soma 6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akenda mlimani ili kuomba,
Ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Kumbe Yesu alikesha usiku Katika kumwomba Mungu ndio anasema muabuduni Mola Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Maana Yesu alijua Mungu ni Mungu wake na Mungu wetu, na yeye mwenyewe kamwabudu kwa sababu yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Maana Yesu alijua kwamba yeye si Mungu, kwa sababu Yesu ako na ukoo na Mungu hana ukoo. Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1.
Ndio.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Aha. Nani? Sasa ikiwa utasema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Daudi, sasa mimi utanishangaza kwa sababu Yesu ana ukoo na ni mwana wa Daudi. Mimi vipi Mungu awe mtoto wa Daudi na Daudi atakuwa na cheo gani ikiwa yeye ndiye baba ya Mungu? Hayo ni mambo ya kuzingatia. Hii ni mada ya logic ya kutumia akili, kwa sababu ukitumia akili utamtambua Mungu wa kweli na hautamwabudu Yesu abadan. Ukimwabudu Yesu unaenda jikoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Dakika 10 umebakisha sekunde 2 tu, maana yake umetumia dakika 9 na sekunde 58. Ni muda mjarab kabisa, mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Kama nilivyosema mwanzo, leo tumepata walimu wawili ambao wana uzoefu mkubwa, wana hadhi kubwa, wana nafasi kubwa katika jamii na katika misikiti na kanisa, kama mnavyojua. Na shekhe wangu kama nilivyotangulia kusema, ana uwezo wa elimu wa Biblia, Qur'ani na hikma mbalimbali. Zote kazitumia katika dakika zake 10. Naamini vile vile mchungaji naye zote atazitumia kwa sababu ni watu ambao wana level kubwa katika presentation au katika kufikisha mada kwao. Naomba nikupatie dakika 10 uzungumze na wewe, utuelezee mada utakavyoifikisha. Je, Yesu ni Mungu? Ni binadamu wa kawaida? Ni zaidi ya binadamu? Sio binadamu? Yote hayo we mwenyewe utaweka utakavyotaka. Dakika zako 10 naomba zinaanza.
Nashukuru sana watazamaji popote mlipo mnaposikiza mada hii kwamba uungu wa Yesu. Na kabla niingie, mwalimu ukasema mbona naandika andika. Hii ni elimu, kuandika ni sunna kubwa. 5:106, nipigie maelezo yake ya Qur'ani ili
Uislamu unahimiza kila jambo muhimu kuliandika.
Uislamu fanya subiri. Kwa hivyo Uislamu unahimiza kila jambo ni muhimu kuliandika. Ukimaliza sema kama kukopa. Kwa hivyo ukinikopa maandiko haya baadaye nitakupa. Kwa hivyo hii nafikiria ni jamaa mzuri, lakini kidogo mambo mengine hajayafahamu kama kuandika. Kuandika na kuhimiza msikilizaji vile vile mtazamaji, andika yote ambayo unayasikia kisha utabainisha yaliyo mbivu au mbichi. Mada ni uungu wa Yesu. Na uungu wa Yesu bila shaka Waislamu ndugu zetu huwa wananing'inia katika sehemu moja ya shilingi wanaacha ingine. Kwa hivyo Yesu mbona tukubali kwamba ni Mungu kama Wakristo? Na mwenyekiti alimpamba na akampatia tawasifu kubwa sana kwamba ni jamaa ambaye ameelimika, ambao bila shaka ni jamaa ambaye ako sawa. Lakini kuna mawili matatu tu ambao tunafaa tuyatie pondo kidogo, alafu kisha tukitoka hapa ukimwona kanisani usije ukashangaa. Hivi je, mbona huyu Yesu awe Mungu? Ni vigezo gani tutaangalia ili kwamba tuweze kumwangalia kama Mungu? Hebu nipigie Mika, kitabu cha Mika 1:3.
Mika 1:3.
Ndio.
Inasema hivi, Mika 1 mstari wake wa 3.
Naam. Aya 3. Ndio.
Mika 1:3.
Aha.
Inasema hivi, kwa maana angalieni Bwana anakuja
Nayo. Ndio. Angalieni, Biblia inasema kwa maana angalieni Bwana anakuja.
akitoka mahala pake,
Anatoka mahala pake, naye Mungu huyo atashuka,
naye atashuka na kupakanyanga mahala pa dunia
atakuja pakanyage pahala pa dunia palipoinuka,
palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa.
ndiyo nayo basi atawaachia hapo. Kwa hivyo kuja kwa Yesu, manabii waliangalia kwamba Mungu atashuka kutoka pahali pake, naye atakanyaga katika ardhi hii. Ni kumaanisha manabii wa zamani jinsi walivyomjua Mungu, alijua kuna kipindi atakuja mwenyewe, na alipokuja alipewa jina Yesu.
Jina Yesu ile alilopewa ni kwamba ni atakaye, kwa sababu atawaokoa watu kutokana na dhambi zao. Kusoma kitabu cha Mathayo 1:18 kama sijakosea, 1 nafikiri 21, hebu soma 18. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi, nafikiri ndio hapo kiteremka.
1:18. Yaani 18.
Ndio.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana.
Ndio. Ndio. Subiri, kabla hawajakaribiana. Kwa hivyo ilikuwa ni ule ubinadamu kwanza. Ili Yesu aweze kuitwa mwana wa Adamu ni kumaanisha kwamba, kwa nini anaitwa mwana wa Adamu? Ni mada nyingine, kwa sababu Wayahudi walielewa kuita Yesu mwana wa Yesu, kujiita mwana wa Adamu ni zaidi kujiita mtume. Kwa sababu gani? Walielewa kama vile Adamu aliumbwa na Mungu moja kwa moja, walijua Yesu akijiita mwana wa Adamu amejifananisha na Mungu ama amejiita Mungu. Na ndio sababu kuhani mkuu Yesu aliposema yeye ni mwana wa Adamu, alirarua manguo akisema huyu jamaa amekufuru. Kwa hivyo Wayahudi walielewa Yesu kuwa mwana wa Adamu anamejiita Mungu moja kwa moja. Lakini hiyo si mada. Soma aya 24.
24.
Ndio.
Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kama kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Ndio. Naam. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Waachia hivyo kwanza. Kumbe hawakukaribiana. Kwa hivyo ni kumaanisha katika elimu ya shule ni kumaanisha ili mimi na wewe tuweze kuzaliwa ni mama na baba waliweza kushirikiana katika kitendo cha ndoa ili ukapatikana. Lakini kwa Yesu hakuna mbegu ya wanadamu ambaye iligusana na ingine ikawa. Kwa hivyo ni nguvu za Roho Mtakatifu kama vile mwalimu alitangulia kusema kitabu cha Luka. Lakini hayo si hayo. Lakini tuangalie sasa ni vigezo vipi tunaanza angalia, kwa sababu Waislamu wanaangalia ubinadamu. Yesu ndiyo alikuja katika ubinadamu ili kufikia wanadamu waweze kuangalia tabia za Mungu ndani ya Yesu. Yaani Yesu alikuja ni Mungu, angekuja na utukufu wake. Maana angekuja na utukufu, muulize Musa. Musa alipojaribu kuambia ataona Mungu, aliambiwa huwezi niona, lakini akapatiwa utukufu kidogo tu. Na alipotoka kule milimani, Waisraeli wenyewe walitoroka kwa sababu katika ule mwangaza peke yake aliona, alitoroka. Ndio sababu Mungu akamwambia yeyote atakayeniona atakufa, hangeweza kumuona Mungu. Yesu sasa, Mungu ule angekuja na utukufu ule ambao Biblia inasema ni mwanga huwezi karibiwa, basi hakuna mtu angebaki. Ilibidi aweze kufunika uungu wake katika joho ya mwanadamu kuwafikia wanadamu, ili wanadamu waweze kumuelewa Mungu katika ile muktadha. Sasa kwa sababu Mika ameshatuambia atakuja. Alikuja vipi? Wafilipi 2:5.
Wafilipi 2:5.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Wafilipi 2:5.
Inasemaje?
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ndio. Ndio. Ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Ndio. Subiri kidogo, kwa hiki ni Kiswahili. Alijifanya hana utukufu. Si ati hana utukufu, lakini alijifanya hana utukufu. Ni kumaanisha kama kuna jamaa anaitwa Waiganjo, jamaa maarufu sana hapa nchini. Kuna kipindi kumbe alijifanya polisi, alipong'amuliwa ako ndani, alienda ndani kwa sababu alijifanya kitu ambacho sicho. Lakini Yesu huyu alijifanya hana utukufu, ni kumaanisha ana utukufu lakini akajifanya hana. Ndiyo, endelea.
akatoa namna ya mtumwa,
Akatoa namna ya mtumwa. Ndio sababu watu wengine wanaangalia hiyo upande akasema, huyu ni mtume tu. Ndio.
akawa na mfano wa mwanadamu.
Akawa ana mfano wa wanadamu. Huyu ni mfano wa mwanadamu. Kwa nini? Ni kumaanisha si mwanadamu, ni mfano wa mwanadamu. Ndio, kwa upande wa kwanza utaona kweli anachoka, kweli analala, kweli anafanya mambo fulani, anakula kama mwanadamu mwingine. Ndiyo, ni kwa sababu alichukua sura yetu sisi ili kutupatia taswira kamili ya Mungu. Ndiyo,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
alipoonekana ana umbo kama si mwanadamu, ana umbo kama mwanadamu, lakini kumbe si mwanadamu. Ndiyo.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Naam. Basi subiri hapo, akajinyenyekeza. Kwa nini? Huyu ni Mungu ambaye Akachukua mwili wa mwanadamu, ndio sababu akazaliwa na mwanadamu, akachukua tabia za kibinadamu. Sasa kuna mambo fulani ambayo tunaangalia, tukiangalia upande mmoja wa binadamu ndio tutaona alichoka, alilala na mambo kama hayo, lakini kuna mambo mengine upande wa pili ukiangalia 14:15 kitabu ni cha Yohana,
14:15 Yohana.
Ndiyo
Inasema hivi 14:15.
inasemaje? Naam.
Inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Aha. Mkinipenda. Sasa sikiza, huyu ni Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hajasema mkinipenda mtazishika amri za Mungu, hapana, kwa sababu anajua zile amri alizopatia, aliyepatia Musa zile amri ni yeye. Kwa hivyo Musa ukimuuliza nani alikupatia amri, atakwambia ni Mungu. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo zile amri anazimiliki yeye, yeye ndiyo mwenye amri. Anasema hizo mkinipenda mtazishika amri zangu. Soma kitabu cha 2:24 hapo hapo Yohana.
2:24 Yohana.
Ndio tunaangalia sehemu mbili za shilingi moja. Inasemaje?
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao,
Lakini Yesu hakujiaminisha kwa wanadamu. Ndiyo?
kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Ndiyo.
Anakuwa kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya wanadamu. Hii ni tabia peke yake. Ukisoma Yeremia 17:9, sababu ya muda, Yesu Mungu anauliza ni nani awezaye kugundua yaliyomo ndani ya wanadamu? Anasema ni mimi Bwana. Kwa hivyo tunapozungumzia uungu wa Yesu tusining'inie sehemu moja, tuangalie na hii nyingine. Nashukuru sana na ulikuwa muda umeisha, wacha tutarudi kipindi cha pili. Asante.
Haya, asante sana Bwana Titus au Pastor Titus. Kama nilivyoelezea, mabwana hawa wote ni watu ambao wana uzoefu wa mihadhara na muda, wanajua calculation, watatoa maandiko mangapi ili wasiweze kuzidisha muda. Nashukuru sana na yeye vile vile amebakisha sekunde kama 15, maana yake ni sawa sawa na kamaliza dakika zake 10, na mwenzangu alikuwa amebakisha kama sekunde 8 nafikiri. Sekunde 2 samahani. Kwa hivyo wote wamechezea katika mida ambayo inatakiwa, na nashukuru sana upande zote. Kwa wale ambao wamesikiliza, mimi kama mwenyekiti huwa nafuatilia mada, sio kwamba nakaa hapa nikishika muda tu. Huwa naangalia upande zote ili tuweze kuwaelewa wote. Hapa tunakaa kama sio kama walimu, tunakaa kama watu ambao ni watu wa kawaida, Waislamu wa kawaida ambao wanafuatilia mada. Upande wote tunawasikiliza, au sio bwana msomaji?
Ni kweli kabisa,
Ndio. Sheikh wangu katoa hoja zake. Mada ilikuwa kama vile mchungaji alivyosema tangia jana kwamba Yesu ni zaidi ya mwanadamu, sio mwanadamu, au sio?
ni zaidi ya mwanadamu.
Ni zaidi ya mwanadamu, sio mwanadamu. Ndio ilikuwa lengo lake kubwa. Na Sheikh wangu nafikiri dakika zake 10 kaelezea kweli Yesu ni mwanadamu. Ndio hoja zake alizoelezea kwa wale ambao wanafuatilia. Bwana Pasta alikuja akaelezea kwamba Yesu ana upande mbili. Nafikiri kwa yule ambaye anaelewa, unatakiwa unapotetea mada unakuwa na msimamo upande mmoja. Ukisema si Yesu sio mwanadamu, unatetea sio mwanadamu. Sasa wewe kwanza unakuja unatuambia tena ako na upande mbili, kuna mwanadamu na kuna ile nyingine, inakuwa bado tena umeturudisha nyuma bwana chairman, bwana anaitwa nani, pastor. Jambo lingine ambalo nimeweza kuelewa na Waislamu na Wakristo wanawatazama wameweza kuelewa nafikiri ni kwamba kwa namna alivyoelezea bwana mchungaji na kumalizia kwamba Yesu alikuwa na tabia za kibinadamu ijapokuwa sio mwanadamu, au sio? Kwa maneno yako au kwa mafundisho yako. Na nafikiri ukiangalia vizuri, mtu aliye na tabia za mwizi, huyo ni mwizi tu.
Atakuwa mwizi.
Ukiniambia na tabia za binadamu, huyo binadamu tayari. Kwa hivyo nisiingililie, ila ni mafikira yangu tu. Naomba niwapatie tena dakika 5 5. Nafikiri kila mmoja anafuatilia nasikia raha. Niwape tena dakika 5 5. Kama kuna sehemu kidogo ulimi uliteleza hujaipatia vizuri, unairekebisha sasa hivi kwenye dakika 5. Kama kuna sehemu mwenzako alisema unataka kuirudia, uelimishe watu zaidi, ndio dakika zako 5. Dakika 5 ni kidogo, haiwezi katoa hata maandiko matano, ila ukienda vizuri unaweza kuwafundisha watu wakaelewa. Bwana Yusuf, samahani niwekee dakika zake 5. Toba. Naam, endelea.
Bwana Titus kama nilivyomsikiza katika dakika zake 10 ameongea maneno mbili peke yake. Yaani dakika 10 Maneno aliyozungumza ni mawili. Neno la kwanza alilozungumza amesema kwamba Yesu sababu ya kuitwa mwana wa Adamu, hii mwana wa Adamu inamaanisha kwamba yeye ni Mungu. Sasa mimi nashangaa mwana wa Adamu na Mungu inaingilia wapi? Akiitwa mwana wa Adamu, hiyo mwana wa Adamu maana yake ni kwamba yeye ni Mungu. Sasa mwana wa Adamu atakuwaje Mungu? Yaani Kiswahili, kimantiki ya Kiswahili, kitafsiri ya Biblia, mwana wa Adamu haiwezi kutafsirika kivyovyote ikawa Mungu. Sijui na alivyosifiwa mchungaji hapa, sijui hiyo mantiki katika sifa yake inakujia wapi. Umemsifu mchungaji kwamba anasoma kielimu, anaelewa, lakini amekuja kidogo amejishusha hadhi kufanya mwanadamu kuwa ndiye Mungu. Hapo pastor amechuka kabisa na akawa sasa tumemweka chekechea, yaani ako PP1. Sasa tunarudi pale katika neno tamko lake la pili, ninakuja ama nimesema mambo aliyozungumza ni mawili peke yake. Jambo la pili aliyozungumza lilikuja kwa Filipi 2:5. Na hapa kabisa tunamrudisha chini kabisa kielimu na sio kudharau. Tunampenda, lakini tutakapokuja kielimu ya Kiislamu tunampeleka PP1 kwa sababu elimu ya Kiislamu ni pana sana. Soma andiko.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilimkuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ikiwa alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu gani na yeye ni Mungu? Kwani kuna Mungu bonoko tena ama alikuwa duplicate? Hapa ni kama alikuwa bonoko, maana alikuwa yuna namna ya Mungu. Ina maana kuna Mungu na kuna yeye ambaye yuna namna ya Mungu. Ina maana yeye hapa anakuwa Mungu bonoko. Sijui Samantha. Teremka chini.
naye
Naam. Na
hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
hakuona kuwa sawa na Mungu. Yaani ina maana kuna Mungu na yeye hakuona kuwa sawa na Mungu. Alafu bwana mchungaji akasema kwamba alichukua mfano wa nani? Wa Mungu. Sawa, kwa mujibu wa ile andiko. Je, mwanadamu anaweza kuchukua mfano wa Mungu ama Mungu anaweza kufanana na binadamu kama alivyoleta statement yake kumweka kwamba anachukua mara ako mara mbili, mara ni Mungu na mara ni mwanadamu? Mungu anaweza kujifananisha na mwanadamu? 9:14 kitabu cha Kutoka. Kazi ipo bwana Titus.
9:14 Kutoka.
Kutoka. Mungu bonoko, Mungu Samantha hapo. Teremka chini.
Samantha 9:14.
Ndio.
Kwani wakati huu nitaweza mapigo yangu yote juu ya moyo wako
Ndio. Kwani wakati huu nitaweka mapigo yangu yote juu ya moyo wako
na juu ya watumishi wako
na juu ya watumishi wako
na juu ya watu wako, ili upate kujua kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
na juu ya watu wako. Aha. Nini? Kumbe Mungu hakuna hata mmoja mfano wake. Huwezi mfananisha na mwanadamu, huwezi mfananisha na malaika, huwezi mfananisha na jini, huwezi mfananisha na kiumbe chochote. Hakuna hata mmoja mfano wa Mungu ulimwenguni kote. Ikiwa hakuna mmoja mfano wa Mungu, Yesu anakuwa nani? 2:5 Timotheo wa kwanza, tunafungia hapo.
2:5 2:5 Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Timotheo wa kwanza. Ndio. Timotheo wa kwanza. Aha. Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Ati nani?
mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo Kristo anakuwa ni mwanadamu, Mungu ni mmoja, Yesu ni mpatanishi na Yesu anabaki kuwa mwanadamu, ila cheo chake ni nabii wa Mungu. Mwanadamu Kristo Yesu, lakini cheo chake ni nabii, na Yesu kivyovyote hawezi kuwa Mungu. Nadhani mimi nitakomea hapo, nampa nafasi bwana mwenyekiti aweze kumleta mwalimu Titus.
Asante sana, nafikiri na wewe umebakisha sekunde 20. Ni muda kabisa ambao unakubalika wa kuendelea na hoja ambazo zipo mezani, na nitarudia, mimi wote nyinyi nawajua. Naposema huyu ni msomi, najua ana makaratasi ya usomi Na nikisema wewe ni msomi, najua una makaratasi za usomi, lakini usomi pia unatofautiana.
Niko kwa nini?
Naam.
Usomi wa Kiislamu hauwezi kuwa sawasawa na usomi wa Kikristo.
Suleiman.
Kwa hivyo nyote ni wasomi, ila kila mmoja katika kiwango chake.
Tunachukua video. Alaikum salam.
Bwana msomaji, hiyo simu ukate au tuikate wenyewe, maana mimi mkali nikiwa mwenyekiti. Sasa naomba nikupatie dakika zako 5, nisiwe na kudhulumu na wewe. Dakika zako 5 unazo, unaweza ukaanza muda wowote sasa hivi. Haya.
Basi nashukuru kwa mwalimu mwenza ambaye alijaribu kumshusha Yesu kiasi kwamba ametumia lugha fulani hapo mtahani, lakini hata hivyo ndivyo ilivyo, ndio elimu yake. Lakini hebu somee Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
3:16. Ndio.
Inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu,
Aha. Na bila shaka kuna siri ya utauwa ambao ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yaani Mungu yule alidhihirishwa katika mwili, ndiyo.
akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Kwa hivyo hii ni siri ya utauwa ambao ni kuu, Bwana Yusufu. Mungu, huyo Mungu Jehova, si wanyonyi. Jehova muumba wa mbingu na ardhi, yule ambaye asema liwe nuru likawa, yule ambao ni Yesu Kristo, wakati huo akijulikana kama Yehova, alijishusha kumtafuta mwanadamu aliyepotea, na kwa sababu angekuja na utukufu ule, alijivika nini inaitwa nini, acha nitumie vazi la kibinadamu ili kukufikia mimi na wewe. Ukimkubali unapata uzima wa milele. Sasa huyu Mungu ni siri, hii siri ambayo kidogo naona bado mnahitaji hii siri muweze kuijua. Hebu nipigie kitabu cha Wakolosai 2:9.
Wakolosai 2:9.
2:9.
Wakolosai 2:9.
Ndio.
Wakolosai
Naam. 2:9.
2:9.
Ndio.
Inasema hivi 2:9.
Aha. Aha.
Maana katika yeye
Maana katika Yesu.
unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Aha. Subiri, katika Yesu umejaa utimilifu wote wa Mungu, lakini kwa jinsi ya kimwili. Sasa ukiamua kuona ubinadamu utauona, kama vile mwenyekiti alikuwa anasema eti akiwa na ubinadamu atakuwa na tabia za binadamu, sijui akiwa mwizi, mambo kama hayo. Lakini hapa tunaangalia Mungu. Mungu ambaye akiamua kufanya jambo lolote hauwezi muuliza. Aliamua kuja kwa jinsi ya mwanadamu kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kufikia wanadamu. Kama ni ng'ombe angekuwa amepotea, angejifananisha na ng'ombe na ungemuuliza. Lakini kwa sababu sisi ndio tulipotea na alihitaji, kwa sababu Mungu ni upendo, alitaka kudhihirisha upendo wake, alitafuta wale ambao walipotea, ambao ni Adamu na sisi sote, kwamba tumetenda dhambi, anaturudisha kwake, kwa sababu Mungu ndio upendo. Alikuja kutafuta kilichopotea, na yeye ni Mwokozi. Mungu anasema mimi ndio Mwokozi, 43:11. Hata usisome kitabu cha Isaya, Mungu anasema mimi ndio Mwokozi. 19:10 Yesu anasema mimi nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kwa sababu ni kazi yake ambayo alikuja kufanya. Tito 2:13.
Tito 2:13.
Ndio, naona jamaa injili inamuingia. Hivi karibuni naona atabatiza watu. 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu bila shaka ni Mungu mkuu na mkombozi wetu. Mungu ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Na ukisikia kuwa sawa na Mungu si ati ni bonoko. Hakuna mtu aliye sawa na Yariti isipokuwa Yariti mwenyewe. Hakuna mwingine. Hata kama ungekuwa ni pacha, watoke nitoke, ama umeshikamana wale Siamese twin, hamwezi fanana. Sura mtaonekana mko sawa, lakini fingerprints, vile nywele imejengeka ni tofauti. Kwa sababu hakuna aliye sawa na wewe isipokuwa wewe mwenyewe. Hakuna mtu aliye sawa na Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu, ni kumaanisha ni Mungu yule mwenyewe, lakini akaacha utukufu, akaja akaona ule utukufu si kitu, lakini mapenzi kwa Yusufu, akimkubali atapata uzima wa milele. Kwa hivyo haya mambo akaja kupitia wanadamu akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, kizazi hicho kilibarikiwa, mkombozi atatoka kwale. 9:5 kitabu cha Warumi.
9:5 Warumi.
Ndio. Inasemaje? Ambao mababu ni wao.
Inasema 9 ngapi?
Ndio.
9:5.
Naam.
Ambao mababu ni wao.
Ndio.
Naguka inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ndio hiyo kukaa. Ndio. Hata wachia hapo. Kwa hivyo huyu ndiye aliye juu ya mambo yote. Ukimaliza inasema Mungu mkuu mwenye kuhimidiwa.
Mwenye kuhimidiwa.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa. Kwa hivyo mtakapomkubali ndio mtapata uzima wa milele. Naona muda wangu umeisha.
Haya, asante bwana Titus, amezidisha sekunde 8, lakini bado ni sawa kwa sababu kule nyuma pia kaacha sekunde kama 20. Kwa hivyo minus 1 plus 1 equals to time wanavyosema wazungu, haina neno hilo. Nafikiri bwana msikilizaji anayetazama klipu hii, kila mmoja umefuatilia katika mada ambazo zimetolewa na mandugu zetu kwa takriban dakika 15 15 kwa kila mmoja. Na mada hii ni mada nyeti sana. Je, Yesu ni mwanadamu zaidi ya mwanadamu au ni Mungu? Au Yesu ni binadamu wa kawaida au ni mtume tu na ni binadamu? Hizi ni vitu ambavyo watu wengi wamekanganywa sana na mambo haya. Na kwa dakika 5 Bwana Yusuf ameweza kuweka hoja zake wazi mbele za pasta na kumwelezea kwamba Yesu ni mwanadamu, Yesu alimwabudu Mungu, Mungu gani anamwabudu Mungu mwingine? Ni vitu ambavyo kwa upande wa pasta sijaona akigusia. Ameweza akazungumzia kitu ambacho ya kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu, ni Mungu yupi? Akatumia lugha ya kisanii kidogo ya kusema bonoko, ni lugha ambayo inatumika Kenya kwa kumaanisha kitu ambacho feki. Ndo alikuwa anauliza ule, kwani alikuwa anafanana naye alikuwa ni bonoko? Kwa hivyo nafikiri watu wakifuatilia wanaweza kaelewa. Kwa upande wa pili, pasta vile vile ameweza kuweka hoja ambazo zinaweza kuingia akilini kwa mtu ambaye anaweza akasikiliza, na kwa mwalimu wangu naye vile vile ni upande wake, kwa sababu hilo kama ataweza kuliguzia au ataliacha mwenyewe. Umeambiwa siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kwa nini usiamini ya kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili? Hili ni vitu ambavyo viko wazi. Kasoma vile vile andiko aliyomalizia ya kwamba ambao mababu ni wao, katika wao alitoka Yesu kwa jinsi ya mwili, naye ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Andiko ziko hivi shekhe, mbona usikubali ukabatizwa? Andiko umeona pasta, mbona usikubali ukasilimu? Haya ni vitu ambavyo mnatakiwa nyote mnajiuliza, kwa sababu nyote mmetoa andiko ziko tumesoma, lakini sasa kuelewa na kufafanua inatakiwa nyote mnatumia elimu ambayo Mungu amewajalia ili sisi tuweze kuelewa. Na nimemshukuru bwana pasta ameweza kunitaja kwenye mazungumzo yake, akasema fingerprint yangu haiwezi kufanana na ya mtu mwingine.
Na ndugu yako
Na mimi ningependa tu nimpatie kidogo, kwa sababu yeye anaamini kwamba Mungu alivaa mwili wa mwanadamu. Sasa ule mwili wa mwanadamu fingerprint yake na Yesu itafanana ule mwili uliovaliwa? Hiyo ni swali utakao kujibu wewe mwenyewe baadaye, kwa sababu umemtaja mwenyewe kwenye fingerprint. Sasa ni wakati wa maswali. Naam, naomba maswali ziulizwe kwa dakika moja, zijibiwe kwa dakika 2, zijibiwe kwa dakika 5.
dakika 2. Naam.
Au sio?
Naam.
Ziulizwe kwa dakika 2, zijibiwe kwa dakika 5. Anayeanza swali ni mwenye kuanza mada au?
Ni mimi.
Aha. Basi naomba mada zikuwe kwenye swali. Swali liwe kwenye mada.
Kabla ya swali naomba kidogo.
Tulia kwanza, sijaweka hata muda.
Naam. Naam.
Sijaweka hata muda shekhe wangu. Naweka muda kwanza alafu ndo unachukua. Si mwenyewe imekataa kufunguka.
Inshallah tutakupatia.
Aya 25 unaanza nayo dakika zako 2, anza.
Msomaji, kwanza ningependa unisomee Yohana 14:28 kwa ajili ya kuvuja maneno ambayo alitoa Tito 2:13. Ni maneno ya Paulo, anasema Yesu ni Mungu mkuu mwenye kuhimidiwa milele, na hii ingine ambayo Yesu ametokana na mababu alafu akawa Mungu. Sasa mimi nashangaa ikiwa alitokana na mababu akawa Mungu, hao mababu waliotokana nao walikuwa kina nani? Hapo mchungaji atatueleza, maana Yesu ametoka ndani ya mababu alafu akaja akawa Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele, amin. Hao mababu ambao Mungu alitoka ndani yao, hao mababu ambao walikuweko kabla ya Mungu, wao nao walikuwa kina nani? Atatueleza mchungaji, kazi ipo. Soma
Msikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
naenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo Yesu anakiri Baba ama Mungu ni mkuu kuliko yeye, kumaanisha yale maneno ya Tito 2:13, Warumi 9:5 ameyapiga marufuku, kwa sababu yale anasema Yesu ndiye mkuu, na Yesu mwenyewe anazungumza kwa kinywa chake anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Swali linakuja katika 3:16 Timotheo wa kwanza. Hapo ndipo swali linakujia. Soma haraka ndio tuulize swali.
3:16.
3:16. Mimi siulizi swali nje ya maandiko yake, nauliza ndani ya maandiko.
3:16.
Ndio.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ndio. Ndio.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Tulia. Mchungaji, swali langu kidogo sana kama kunywa maji. Andiko linasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Swali nauliza mwenyekiti na anijibu, alidhihirishwa na nani kama yeye ndiye Mungu? Maana inasema Mungu alidhihirishwa. Aliyemdhihirisha Mungu katika mwili ni nani huyo?
Haya, asante sana. Dakika 1 sekunde 49 kama kawaida, amekwenda kwenye muda wake vizuri sana na ameweza kupitia baadhi ya mambo ambayo nilisema yalikuwa yamewekwa na pasta. Ukiacha mwenyewe kwa raha zako, ukiamua kuigusia kwa raha zako, kwa sababu nyinyi ndio mna debate, sisi leo ni wasikilizaji, tunaweka tu vitu ambavyo vinatakiwa kuwekwa sawa kama mwenyekiti. Swali limewekwa bwana Titus, Pastor Titus, swali limewekwa hapa vizuri. Andiko ulilotoa ndo limerudiwa. Umeona eh? Mwanzo kaanzia andiko ulilotoa la kwanza ambao mababu ni wao. Je, Yesu anatokana kwa hao mababu? Yeye atakuwa nani? Ni Mungu mjukuu au Mungu mkuu? Kwa sababu ako na mababu tayari. Ukiwa wewe ni mjukuu ndo utakuwa na babu, unaelewa mambo hayo. Sasa ametokana na mababu, hilo amepitia. La pili akauliza swali yake, siri ya utauwa ni kuu, Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, huyu aliyemdhihirisha Mungu nani? Ajibu.
Nashukuru. Asante kwa swali ambalo bila shaka akijibiwa naona atakuwa mwenye kwenda kanisani. Kwanza, kitabu cha Biblia kimesema waziwazi siri ya utauwa ni kuu. Kama ungefikiria, nilianza na Mika 1, maana nilijua utauliza. Mungu mwenyewe ameshuka. Huyo ni Mika ameandika Mungu mwenyewe. Hebu rudia andiko Mika 1:6, 1:3, samahani.
Mika 1:3.
Mika 1:3.
1:3 inasema hivi.
Ndiyo.
Mika 1, kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahala pake.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahala pake. Sasa watakaomdhihirisha ni kupitia manabii, wanamdhihirisha kwamba nyinyi ambao mababu ni wao, kwa sababu walijua kwamba mkombozi atakuja, lakini kwa sababu Mungu angeshuka tu angekuja vile anaitwa nani yule Musa alitaka kumuona, akaonyeshwa tu utukufu peke yake. Alipokuja kambini mwa Israeli walitoroka. Kwa nini? Yeye si Mungu, lakini ameona tu ule utukufu kidogo tu alitaka kuona. Maana Mungu alimwambia huwezi niona katika hali yako, huwezi niona. Akamwonyesha tu utukufu kidogo. Aliporudi ilibidi ajifunike kilemba, at least ndio waweze kukaa na wale wana Israeli. Haingewezekana. Lakini hapa sasa Mungu sasa lazima angepitia kizazi kile ambacho kilimkubali. Ukisoma kuanzia Adamu, akaja Sethi, akaja Kainani, akaja Mahalaleli, Jaredi, Enoku, Methusela, Lameki, Nuhu akachukulia hapo Shem, tunaona kina Ibrahimu, tunaona Isaka, tunaona Yakobo, tunaona Yuda, Yese. Hicho kizazi Mungu alikichagua kwa sababu hapo kungetokea na mkombozi, si kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa minyororo ya Warumi, lakini vile vile kukomboa ulimwengu wote kulingana na ugonjwa wa dhambi. Kwa hivyo alidhihirishwa katika mwili kupitia Roho Mtakatifu, kupitia mikono ya manabii. Kwa hivyo hiyo nafikiria umeelewa. Sasa kinachomtatiza labda nafikiria ati sijui, labda sijui akili zake, lakini nafikiri ameelewa. Lakini alipodhihirishwa katika mwili akaja akakaa pamoja nasi. Ndio sababu Isaya akasema, tazama bikira atazaa mtoto. Tumepewa mtoto mwanamume na ufalme utakuwa juu ya bega lake. Ataitwa Mungu mkuu, mfalme wa ajabu, mshauri wa amani, ataitwa Baba wa milele.
Haya yote yalidhihirishwa na Yesu mwisho alitia kono akasema yale utukufu ule Isaya alipoona ulikuwa unanilenga mimi. Hayo ni mambo ambayo mnahitaji kujua. Kwa hivyo walilengwa. 3:7 kitabu cha Amosi.
3:7 Amosi.
Ndio.
Inasema hivi 3:7 Amosi.
Amosi. Naam.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Nini? Kwa hivyo hii siri ambayo ni siri ya utauwa ni nani? 2:2 kitabu cha Wakolosai.
2:2 Wakolosai.
Ndio.
2:2 Wakolosai.
Wakolosai. Mimi nilikuwa natarajia bonge la swali, kumbe ndivyo hivyo tu. 2:2.
2:2 Wakolosai.
Na punguze mambo ya Samantha maana naona inamharibia elimu dunia. Soma 2:2.
Ili wasifarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo
Ili wafarijiwe mioyo yao. Ndio.
wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Nini? Nani? Kumbe siri ya Mungu ni Kristo, siri ambayo manabii walipewa wote. Ilikuwa siri hiyo ambayo imefungamanishwa ni Kristo, ambayo ndiyo ilikuwa ni siri ya utauwa, ambayo yeye ndio huyo Mungu amekuja kwa jinsi ya kibinadamu ili kuwafikia wanadamu. Kwa hivyo hii ni kitu kirahisi kuelewa. Ni Mungu katika nguo ya mwanadamu kuwafikia wanadamu. Kwa hivyo angekuja na utukufu wote, maana hapa angebakia mtu. Kwa hivyo huyu ni Yesu ambaye alikuja, lengo ni nini? Kuwafikia wanadamu, mimi na wewe. Kwa hivyo ndio sababu alidhihirishwa kupitia maandiko. 23:34 kitabu ni cha Mathayo.
23
Ili umjue aliwadhihirisha kivipi. 23:34 kwa sekunde hizo zinatosha tu kufungua. Nasemaje?
23:34.
Ndio.
Inasema hivi 23:34.
Tazama. Ndio.
Ndio natazama. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii
Ndio. Yesu anasema kwa sababu hiyo, tazama mimi nawatuma kwenu manabii na wenye hekima, waandishi.
na wenye hekima, waandishi na wengine wao, nyinyi mtawaua na kuwasulubisha.
Basi kwa hivyo mitume au ni Yesu alituma manabii wote, ukinasoma ni Yesu aliwatuma kuandaa mazingira kwamba atakuja. Asante.
Aya, asante sana, umebakisha dakika sekunde 2 peke yake, umetumia muda wako vizuri. Swali lilikuwa kwa msikilizaji, mtazamaji anayefuatilia klipu hii ni kwamba andiko limetolewa katika 3:16 kitabu cha Timotheo wa kwanza, inasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Akaulizwa, huyo anayemdhihirisha Mungu ni nani? Pasta kwa majibu yake bila kumsingizia akasema ni manabii waliomdhihirisha Mungu.
Ndio wanadhihirisha Mungu.
Ndio maneno yake. Kwa hivyo wanayemdhihirisha Mungu ni manabii.
Ndio jibu lake.
Nafikiri kwa akili yangu ni sawasawa na kusema kuulizwa swali, aliyemdhihirisha makamu wa rais ni nani, alafu ukasema ni maministers. Hiyo ni sawasawa na hivyo, kwa sababu anayefaa kukudhihirisha ni yule ambaye yuko juu yako, rais mwenyewe.
Ni rahisi.
Sasa umeulizwa swali, umeelezea kwa ufafanuzi wako. Naomba kama rebuttal umeridhika na swali hilo, dakika ni moja tu.
Mimi kwanza sijaridhika na yeye kama ulivyosema. Amesema waliomuidhimisha ama waliomuidhinisha Mungu walikuwa ni manabii, lakini mwenye kufanya kile kitendo anatakana awe na cheo zaidi ya huyu mwenye kudhihirishwa.
Mdhihirisha
Na yeye mwenyewe amesema Mungu mwenyewe alitayarisha manabii ili wadhihirishe kuja kwa Yesu. Sasa mimi nashangaa tena ni Mungu gani huyu yupi aliyetayarisha manabii? Iko pale nyuma kwa kamera. Aliyetayarisha manabii ili hicho kizazi na cha manabii ili kimudhihirishe huyu Mungu ambaye ni Yesu.
Kizazi.
Alafu huyu walio dhihirisha ni wale wale mababu, na yeye mwenyewe ametokana na hao mababu. Sa tayari kidogo pale kuna mchanganyiko ambao haueleweki. Alidhihirishwa kwa kizazi kipi na yeye mwenyewe ametoka na hicho kizazi?
Aya, asante sana. Nafikiri Bwana Titus nitakuongeza dakika zingine 3 kwa ajili ya kuweka mandhari sawa, kwa sababu mwalimu mwenza hajakupata wala hajakuelewa wala hajaridhika na majibu uliyotoa ya kwamba Mwanzo kizazi hiko Mungu alikitayarisha kutoka kwa Adamu, ukataja watoto wake wote
Ametaja wengi mpaka Sethi sijui nani.
mpaka wale wote waliowekwa tayari na Mungu. Swali, huyu Mungu aliyeweka tayari nani ili Yesu aje atokane na wao?
Anawajua.
Sawa eh?
Anawe mimi.
Alafu akasema katika kile ambacho cha kudhihirisha, anayefaa kudhihirisha ni yule ambaye ana cheo kuliko yule aliyedhihirishwa. Huyu aliye na cheo kuliko yule aliyemdhihirisha Yesu ni nani? Au leo manabii wana cheo kuliko Mungu wao?
Nashukuru sana mwenyekiti. Nafikiri mngekuwa mnasikiza vizuri, na nashukuru ulianza kusema kwa akili zako. Kwa akili zako.
Mimi si mwalimu leo, naongea kama binadamu wa kawaida tu wa kando, si mwalimu.
Subiri kidogo. Hata wanadamu ni walimu. Naomba usome kitabu cha Mathayo 23:34 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya mwisho nafikiri wataelewa. 23:34.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
angalieni, mimi nawatuma kwenu
subiri kidogo. Huyu ni Yesu anazungumza. Kwa sababu hiyo angalieni mimi na watuma kwenu akina nani?
manabii
Subiri. Kwa hivyo huyu ni Yesu ambaye alikuwepo tangu milele, Mika 5:2 hata usisome. Alikuwepo. Yeye ndiye aliwatuma manabii. Yeye ndiye alituma akina Musa. Yeye ndiye alituma hao watu wote. Sasa kama aliwatuma, unapataje shaka? Kwa hivyo yeye ni Mungu ambaye kabla aje duniani alikuwa ameandaa, amewapatia historia. Mimi ni maana yeye ni mwanzo na ni mwisho. Anajua hatima ya mambo yote. Kwa hivyo aliandaa, si ati wao walimudhihirisha pase, lakini alikuwepo. Alipokuwa akawaandaa nyo, ndio sababu tunasoma akaandaa hicho kizazi kwamba wewe kuwa nabii. Hata ukisoma kitabu cha Waebrania 11:26 inasema kwamba, hebu kwanza soma hiyo nzuri hiyo 11:26 kitabu cha Ibrania 26 Ibrania.
11 11:26 11:26.
Ndio. Nisome andiko lingine alafu kisha nafikia mtakuwa mwenye kunielewa. 11:26 Ibrania. Jirani ya Tito.
Waebrania
Taratibu hiyo muda hatari. Ibrania ni huko Yakobo, Tito, Ibrania, Yakobo.
nimefika.
Ndio hiyo.
Waebrania ngapi?
11:26.
11:26.
Ndio.
Mzee umeingia.
Maana kuokoka mapema. 26.
11:26. Akihesabu ya kuwa
Huyu ni Musa akihesabu ya kuwa
kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Unaona? Kwa hivyo Musa alipokuwa Misri aliona ni heri ahesabiwe pamoja na watoto wa Mungu ili asimuudhi Yesu. Kwa hivyo wewe ukifikiria huko enzi ya Misri, Musa kwa akili zake anajua huyu Yesu yupo. Kwa hivyo akijua Yesu yupo, kumbe alikuwa anamfanyia kazi Yesu. Kwa hivyo yeye alikuwepo. 5:45 kitabu ni cha Yohana, dakika 3 bado.
5:40 Yohana.
Na 5. Kuna fikira swali unauliza nani alimdhihirisha? Nakwambia Yesu alikuwepo akaandaa kina Musa. Ndio sababu Mika anasema tazama Mungu wako yuaja. Wewe vipi?
Angalia Ugalatia vile unajua amesoma.
5:45. Wewe subiri.
Msidhani kwamba mimi
Yesu anasema msidhani ya kwamba
nitawashtaki kwa Baba.
mimi sitawastaki kwa Baba.
Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi.
Ndiyo. Aha.
Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
Kama mngesoma vitabu vya Musa na muamini.
mngeliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kwa nini? Kwa hivyo hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na ardhi. Musa anaandika, kumbe Musa anaandika habari za Yesu. Kukuwe nuru, kukawa nuru. Kumbe nani alikuwa anasema? Ni Yesu. Kwa nini Musa aliandika habari hizo? Kwa hivyo sio ni mnapata tabu wapi? Mnakwamia wapi? Sijawaelewa. Asante.
Asante sana, umezidisha dakika 23, sekunde 23. Sikutaka kukukatiza kwa sababu isisemekane tumekualika tukakupatia chai alafu tukakukandamiza muda. Sisi ni watu ambao tuko na haki, tunakupatia kile ambacho unataka ili uweze kueleweka vizuri. Bwana, umerudishiwa swali la mwanzo halijaeleweka, ukarudishiwa swali kwa mara ya pili ili uweze angalau kujitetea uweze kueleweka.
Ameharibu swali.
Sasa pengine tumwachie mwalimu naye dakika moja, swali hilo kalijibu au bado?
Kaporoga na kaharibu hata akili za wasikilizaji, wameshindwa kumuelewa. Amesoma 5:45, 5:45 Yohana, amevuruga kabisa jibu la swali langu. Hebu soma andiko.
Ngapi mwalimu?
Hadi anasema Yesu ndiye aliandaa, Musa ndiye aliandaa, Daudi aliandaa, manabii wote.
5:45.
Sikiliza kitabu ambacho amesoma hapo.
5:45.
Ndio.
Inasema hivi: msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Ndio. Kwanza hapa ndipo amekoroga watu akili na watu ni wasomi wanasikiliza. Andiko linasema msidhani ya kwamba nitawashtaki kwa Baba. Anawashtaki kwa baba gani? Kwani Mungu ana baba? Yaani wewe kila unapokwenda kujibu unapanua, unapanua, unapanua maswali. Unaona? Msidhani ya kwamba nitawashtaki kwa Baba. Ehe, teremka chini.
Yuko anayewashtaki
Ndio. Ndio.
ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi.
Kumbe na yeye ndiye Mungu. So bwana mwenyekiti, napenda turudi hapa.
Muda wako umekwisha.
Anawashtaki kwa baba yupi na yeye mwenyewe ndiye Mungu? Ama Mungu siku hizi ana baba?
Asante sana na wewe vile vile umezidisha dakika 24. Yeye akazidisha 23, umezidisha. Yaani kama vile mnashindana hapa kuzidisha sekunde.
Sekunde.
Unaona eh? Lakini yote sawa kwa sababu ndio watu waweze kuelewa. Bwana, nafikiri majibu yako yamechimba machimbo mengine ambayo Yusufu anaita kupanua. Kwa hivyo machimbo hayo yameweza kuleta swali lingine. Nafikiri kila mmoja anaelewa, kwa sababu unapojibu alafu ukaingia kwenye chimbo ambalo halieleweki lazima utaulizwa. 5:45 5:45 umetoa mwenyewe kwa kujibu swali ambalo umeulizwa. Yesu mwenyewe anawaambia msidhani ya kuwa mimi nitawashtaki kwa Baba. Sawa?
Ni kweli?
Wakati wewe unasema huyo Baba mwenyewe ni Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ni Yesu mwenyewe. Kwa nini asingesema msidhani ya kuwa mimi nitawashtaki kwangu mimi? Mbona anairifaa kwa baba mwingine? Huyu mwingine ambaye Yesu anarifaa kwake ni nani? Au Mungu leo ana baba?
Nashukuru sana.
Dakika mbili sasa.
Dakika mbili nzuri ndio nikamtahadharisha huyu jamaa wangu. Hii mambo ya Samatha ndiye ameleta Kiswahili kingine hapo mtaani. Nafikiri watoto hawataruhusiwa kuangalia kanda hii, itakuwa ni mtihani sana. Kwa hivyo swali ambalo limekuja ni kwamba nafikiri ameelewa la kwanza. Sasa hili la pili, sasa huyu baba Yesu anasema baba yupi? Unaona masuala kama haya 5:45, wewe soma kidogo alafu kisha nimpatie baba ni nani? 5:45.
Yohana 5:45 inasema hivi.
Ndio. Aha.
5:45
Ndio.
Inasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Ndio. Yesu anasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Inasema yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi.
Ndio.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa,
Kama mungalimwamini Musa, ndio.
mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kwa sababu yeye huyo Musa aliandika habari zangu. Kwa hivyo ukisoma vitabu vyote vya Musa vile unavyovijua, habari ni ya Yesu. Hiyo ni kitu ya kwanza, nafikiri umeelewa. Sasa shida yake hata si yayo, maana alielewa. Shida yake huyu baba ni nani? Kwani yeye tena ako na baba? Mambo kama hayo. Yohana 14 somea aya 9.
Yohana 14:9.
9 muhimu sana, ndio sana.
Aya 9 muhimu. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi siku zote,
Yesu akamwambia. Sasa Filipo ameuliza kama vile Yusufu anauliza, mimi nimekuwa nanyi muda huu wote,
wewe usinijue?
Wewe usinijue?
Filipo aliyoniona mimi
Aliyeniona mimi Yesu.
amemuona Baba.
Ndio.
Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba?
Subiri. Kwa hivyo yeye anasema kama vile Yusufu na Filipo nafikiri ni kizazi kimoja, ila sijui alipotelea wapi, kwamba Filipo anauliza, vipi wewe unatuambia utuonyeshe Baba? Soma aya 7, aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa Filipo alikuwa anamuona nani? 7.
Kama mngalinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Ndio. Ndio.
Tangu sasa mnamjua,
Kwa tangu sasa mnamjua Bwana Yusufu.
tena mnamuona.
Swali la msingi, Filipo alikuwa anaona nani? Nashukuru. Ukipata hilo utajua baba ni nani.
Aya, asante sana. Nafikiri kama unafuatilia mada kwenye majibu tumezungushwa sana kusema ukweli.
Inazidi kupanuka.
Umeona eh? Tunazungushwa sana kwenye majibu kwa sababu ilianzia kule ambapo ilikuwa nani huyu ambaye anamdhihirisha Mungu wako? Ukasema ni manabii. Tukakuwekea maneno vizuri, tukakwambia anayefaa kudhihirisha ni yule ambaye ana cheo zaidi. Ukaja ukasema ni Musa kwa sababu kaandika habari zake. Kumbuka Musa ameandika habari za watu wengi, kaandika mpaka habari za shetani, Kaandika habari za watu wengi sana katika kitabu chake. Kaandika habari za Adamu, kaandika habari za Nuhu, kaandika habari za kila mmoja. Sio hoja kwa mtu msomi kama wewe ambayo tumekuweka hapa kwa ajili ya kutujibu swali ambalo tuna mashaka nalo. Jambo la pili ukasema kwamba ukaidivert kwenye 5:45 kitabu cha Yohana ili uweze kuulizwa mambo ya Baba. Ndio maana mwalimu akaninongoneza akasema huyu anataka tu tumuulize Baba, basi tumuulize tu ili akupatie angalau upumue. Na wewe kweli umepumua nalo, umeandika point hilo, kweli ni kweli. Kwa hivyo hili ni mambo ambayo yako wazi kwa mtu ambaye anasikiliza. Umeona namna tunavyopigwa chenga ya kwamba mara hivi, mara vile, mara kule, mara kule.
Kabla akuje kuuliza swali, mimi napenda nimweke sawa kwa Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinamtatiza huyu ndugu yetu Ongeri.
Ndio.
Ametoka Nyanza, ndiyo mtihani.
Pengine kumbe hiyo dakika moja ilikuwa ni
Maana ametoa, mimi nimemuuliza msidhani ya kwamba nitawashtaki kwa Baba, sawa? Yuko Musa anayewashtaki nyie, sawa? Nikamuuliza huyo Baba ambaye Yesu anamtaja ni yupi? Yeye akaleta jibu lake. Yesu anamwambia Filipo, aliyemuona Baba ameniona mimi. So akaleta kana kwamba Yesu bado ndiye huyu huyu Baba. So ukimuona Yesu umemuona Baba, kwa sababu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Tukichukua mantiki ya Kiswahili hivyo na tukichukua mantiki alivyoileta hivyo, basi itabidi tuelewe kinyume kama inavyosema 10:40 Mathayo. Itabidi tena tuchukue mantiki kama aliyoichukua tuweke katika 10:40 kitabu cha Mathayo, uniambie kama kitaeleweka sasa.
10:40 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi 10:40 Mathayo.
Ndio. Aha.
Awapokee nyinyi anipokea mimi.
Aha. Unaona, ni kama hivyo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Anayewapokea nyinyi, kama kwa mfano wewe atakaye kupokea Ustadhi Muhammadi amepokea Yesu. Je, wewe utakuwa Yesu?
Haiwezekani
So kwa kimantiki haingii akilini kusema ukimuona Yesu umemuona Baba, ati Yesu ndiye Baba. Yesu pale alikuwa na maana nyingine, kama alivyosema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. So ukimfuata Yesu atakufikisha kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu, maana yeye ndiye njia ya kwenda kwa Baba, atakufikisha kwa Baba, sio kwamba yeye ndiye Baba hasa. Ndiyo kama hivyo, anayenipokea mimi anawapokea, anayewapokea nyinyi ananipokea mimi. So ukimpokea Yesu, ukipokea mwanafunzi wa Yesu, hata Yesu utakuwa umempokea, lakini haitakuwa kwamba huyu mwanafunzi hatakuwa Yesu. Hapa nadhani mantiki pia inamsumbua mchungaji, ili tusimfinye sana asitoke akasema oh, Sheikh Yusuf aliuliza swali peke yake.
Ndio.
Naomba mpe nafasi aulize swali tumjibu.
Asante sana, nilikuwa nakwenda kule kwa ajili ya kumpatia nafasi, lakini naomba tukue wa kweli na tukue wa wazi wakati mwingine tunapofikisha mada au tunapojibu hoja hizi, kwa sababu wewe ni msomi, wewe ni msomi, nyote mmepitia theology class, na mimi najua katika kupitia theology class andiko moja alilolitoa hali make sense kabisa, andiko la 24:36 sijui Mathayo, ya kwamba mimi nawatuma kwenu manabii.
Naam. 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 Naam.
Akasema kwamba Yesu ametuma kina Musa. La, wale ni wanafunzi wake alikuwa anatuma, sio manabii wale kina Musa.
Naam.
Ile ni kupotosha watu na mantiki, unajua, na pasta yote duniani hilo analijua. Kwa hivyo pasta, kama ulikuwa umelisema hilo kwa kupitia mlango wa nyuma ili swali ya Yusuf tu iweze kujibika, turekebishe tuweze kusema vitu ambavyo viko wazi. Naomba nikupatie dakika zako tatu mbili kwa ajili ya kuuliza swali.
Mbili.
Muulize msomaji swali.
Asante sana, kwa sababu hapa mnavyoona wamekiri wenyewe wananong'onezeana. Kwa hivyo wanasema mcheza kwao hutuzwa. Sasa hebu nisome, naomba kuuliza swali kwa dakika mbili. 17:13 kitabu ni cha Luka.
17
17:13.
17:13 Luka 17:13.
Naam.
Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ndio. Ndio. Naam.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ndio.
Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika.
Naam. Ndio.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Ndio. Ndio.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Ndio.
Yesu akajibu akanena, Takaswa wote 10. Wale kenda wa wapi?
Ndio.
Je, hawakuonekana waliporudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Sawa, nashukuru. Nafikiria dakika mbili, hiyo dakika moja nitauliza nao swali. Hapa Yesu amepatana na wakoma. Akawaambia nendeni. Walipoenda wakatakasika, mmoja akarudi akimtukuza Mungu. Yesu jamaa alipofika pale yule Msamaria, Yesu anamuuliza hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Swali, huyu Msamaria alirudi kwa nani? Na Yesu anasema amerudi kwa nani? Ndio swali.
Asante sana. Nafikiri swali liko wazi. Nataka nilifafanue tu ili watu waweze kuelewa kwa sababu ndio kazi ya mwenyekiti. Hapa kama andiko linavyosema, kuna watu ambao wamekuja kwa ajili ya Yesu kuwarehemu na kuondolea matatizo yao, Wasamaria wale, na wakaondoka wakafika kwa wale makuhani kama andiko lilivyosema.
Naam.
Swali ambalo ameliweka ni pale ambapo Yesu anauliza, je, hawakurudi kumpa Mungu shukrani? Kwa mantiki inavyoenda, aliyewasaidia ni Yesu.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Sasa mchungaji anauliza, hawakurudi kwa Mungu kumpa utukufu, kumshukuru.
Naam.
Sasa Yesu alikuwa anakusudia kurudi kwa Mungu gani?
Naam, naam.
Jibu swali hilo sawa.
Ndio hiyo 5:31 kitabu cha Yohana 5:31.
Dakika 5 hizo.
5:31 Yohana. Inasema hivi.
Ndio.
31. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Aha. Ndio. Ndio.
Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Ndio. Ehe, unaona Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si kweli. Kuna yule ambaye mwingine anayemshuhudia. Huyu mwingine anayemshuhudia ndiye anayehitaji ile shukrani na utukufu, ambaye ushuhuda wake yule ambaye anamshuhudia Yesu ndiyo kweli, ambaye mwenye kumshuhudia Yesu ni Mungu, huyo ndiye anayehitaji utukufu. Na Yesu kama yeye ndiye alitoa ule msaada, hakuna mahala ati Yesu mwenyewe ndiye kasaidia mwenye kupona ama ndiye alifanya kwa uwezo wake. Maandiko yanasema nini? 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mitume.
Hilo ni swali la kibiblia, wala hata alikuji kwa Korani abadan. Naam.
2:22.
Alitaka shukurani ziende kwa Mungu, ambaye huyo Mungu alitaka mchungaji awe huyo Mungu ni Yesu. Haiwezekani. Yesu hafanyi chochote isipokuwa kwa idhini ya Mungu. So kama shukrani itarejeshwa, inafaa kurejeshwa kwa yule mwenye kumpatia idhini ya kufanya yale matendo. Soma andiko.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, enyi, sikiliza Titus, unajua nyinyi wa Sabato mnajiita wa Israeli. Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya kwa makini, usirudie hii maneno tena. Ehe.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Unaona, na ndio pale tulikuwa tukiuliza aliyemdhihirisha nani? Kumbe Yesu alidhihirishwa kwao na Mungu. Mungu ndiye mwenye kudhihirisha. Hapo ndipo alikuwa ameanguka mtihani, akashindwa kujibu hilo swali, tukatoka.
Tukatoka.
Mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
kwa miujiza na ajabu
kwa miujiza na ajabu na ishara
na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake.
kati yenu.
Kumbe Yesu alikuwa ni chombo cha Mungu tu kutumia kufanya miujiza. So pale alipoponya yule, sio Yesu mwenye kuponya pale, alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo mwenye kuhitaji ile shukrani na utukufu ni Mungu, sio Yesu. Nadhani mchungaji hilo kwanza atakuwa amelielewa. Na kwa sababu utakuwa umeelewa hiyo na kuongezea msaada wa kukupanua kabisa kujua Yesu si Mungu, ni mwanadamu. 20:17 Yohana.
20:17 Yohana.
Ndio
20:17 Yohana.
Yohana. Ndio
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia usinishike. Yesu anadhihirisha kuna baba, sijapaa kwenda kwa baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Tena Yesu ako na mabrothers, madugu. Sasa imagine Mungu ako na madugu, uwe ndugu ya Yesu ama ndugu ya Mungu. Kama huyu mchungaji angekuwa ndugu ya Mungu angekaa kia Michael Korogocho.
Wow.
Angekaa huko juu mbinguni, ndugu ya Mungu akae Korogocho. Teremka chini.
Ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu,
Ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yesu anasema kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Na ndiposa utakuta kila sehemu Yesu anazungumzia kuhusiana na huyu Mungu. 12:29 kitabu cha Marko. Tunamalizia hapo. Ndio.
12:29 Marko.
Anaandika, alisema Korani ilisema aandike. Utaandika sana, kumbe Biblia haijakwambia uandike, ni Korani. Hao watu wanafuata Korani nyuma ya pazia. Soma andiko.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kumbe Mungu wa Yesu na Mungu wa wana wa Israeli na Mungu wa Titus na Mungu wa Yusufu hapa ni Mungu mmoja, hakuna wawili. Na mwenye kuhitaji shukrani, utukufu ni huyo Mungu aliyotenda miujiza kupitia kwa Bwana Yesu Kristo. Nadhani utakuwa amenielewa.
Haya, sekunde 28 zimebakia katika muda wako ili uweze kukamilisha, lakini nashukuru kama vile ulivyoweza kukamilisha. Ni shukrani zaidi kwa sababu umeweka muda vizuri, na alhamdulillah. Swali hilo mimi siwezi kusema umejibu, siwezi kusema hujajibu, ila majibu umetupa. Anayestahiki kusema kwamba hapa sijatosheka, sijaridhika ni Bwana Titus mwenyewe, kabla sijampatia muda na kurekebisha tena. Huyu bwana sio kwamba ndo katoka Korogocho, huyu anatoka sehemu anatoka. Unajua wakati mwingine anavyosema ni kejeli kidogo kwa ajili ya kufanya tuchangamke kidogo. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye sehemu anayotoka nifuate mimi mwenyewe nitakupeleka. Huyu mashallah kidogo kanenepa nenepa, ijapokuwa amechanganya kamnyweso na nguruwe kidogo ili tumbo ionekane, lakini mashallah kidogo hata suti yake leo hajavaa, lakini amepiga pasi. Sasa swali umeuliza, je, umeridhika katika majibu aliyotoa? Kwa sababu yeye amefundisha kwamba kwanza Yesu amesema ile ushuhuda anayosema kwamba sio yangu mimi, nategemea ushuhuda wa Mungu ambaye anastahili kushukuriwa. Miujiza anayotoa Yesu anasema sio yake bali ni ya Mungu. Yesu ni chombo tu na anayemdhihirisha Yesu ni Mungu, akaweza kukuelezea yote. Nafikiri umeweza kuelewa. Je, mpaka hapo umeridhika? Umejibiwa?
Nashukuru.
Dakika moja, dakika mbili, dakika mbili, samahani,
Hatari sana. Naona umeshaanza kubadilisha katiba katikati ya
samahani.
Ilikuwa mimi hata nilichukua moja.
ilikuwa dakika 3. Lakini hata hivyo nashukuru amejibu, lakini si swali nililouliza. Niliuliza hivi, wale 10 wameambiwa aende, walipoenda mmoja wakapona wote, ila mmoja akarudi. Biblia inasema akarudi akimpa Mungu utukufu. Na Yesu akauliza wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu? Kauliza kwanza walirudi kwa nani? Pili, Yesu anasema wamerudi kwa nani? Wewe ukaenda moja kwa moja 5:31. Ulipoenda 5:31, nakumbuka andiko la kwanza kipindi cha kwanza ulitoa 8:14. Sijui kama ile utalikubali. Soma 8:14 kitabu cha Yohana.
8:14 Yohana.
Ndio.
Nasema hivi 8:14 Yohana.
Ndio. Kitabu ni cha Yohana. Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Ndio. Ndio. Ushuhuda wangu ndio nini?
Kweli.
Kwa hivyo kama amesema yeye ni Mungu, ushuhuda huo unafaa kuwa vipi?
Nadhani
Kweli.
Kweli kabisa. Ubarikiwe msomaji. Kwa hivyo Bwana Yusufu, nafikiri swali lako ni swali ambalo ulijibu lako, lakini si lenye nilikupatia. Kwa hivyo nafikiri hayo mambo uliyoyasema hapo kidogo yameeleweka. Ukasoma 2:20:17 hiyo kwamba hata unashindwa kuelewa. Ukisoma 28, hebu soma 2:17, haya sasa soma 28 Yohana.
Yohana 2:28.
Ndio.
2:28.
20:28.
2:28.
20:28.
Oh, Yohana
28.
mimi nitasoma 20:20.
20:28.
Nzuri. Soma.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia,
Sasa Yesu tungoja akataa. Yesu akamwambia, wewe umefanya nini?
wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Heri.
Waheri wale wasiona wakasadiki.
Aha. Ndio. Unaona, heri kama mimi ambao sikumuona Yesu lakini nasadiki ni Mungu. Ule jamaa Tomaso yeye alimuona ndiye akasadiki ni Mungu. Lakini Yesu anasema heri Yusufu, leo utakuwa na heri kubwa.
Japo hukumuona Yesu, umemsoma tu, ukikubali ni Mungu, kheri utakuwa miongoni mwa wale ambao wataurithi uzima wa milele. Kwa hivyo kwa mambo kama hayo nafikiri ungelielewa swali ungejibu, lakini kwa sababu hukulielewa, basi sijui kama mwenyekiti atakuruhusu ujinasue. Nafikia muda wangu umetumika kiasi hicho. Mungu aweze kuwabariki.
Nafikiri bwana Pasta amezungumza, kila mmoja amesikia. Anasema Yusufu, umejibu swali ila hujajibu swali lake, na umetoa andiko ya 5:31 kitabu cha Yohana.
Naam.
Yesu anasema ushuhuda wangu si kweli, na akatoa naye andiko 8:24 Yesu akisema ushuhuda wangu ni kweli. Yaani maana yake Yesu anajikubali akijipinga.
Yeye ndiye ametufundisha hivyo kama mchungaji.
Hilo ni andiko limefundisha hivyo, ila hilo sio hoja, hilo sio hoja kabisa. Sisi tulikuwa tunatafuta wale 9 hawakurudi, wale 9 hawakurudi.
Naam.
Yule mmoja alirudi kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Naam.
Yesu akamuuliza, wale wengine wako wapi? Hawajamrudishia Mungu shukrani?
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Na usiseme kwamba kuna utukufu na shukrani. Kumtukuza mtu ni kusema kama vile nilivyokutukuza wewe ni msomi na nini na nini, lakini siwezi kukushukuru wewe.
Naam.
Kama yule mmoja alikwenda kumtukuza Yesu, lakini anamshukuru nani?
Mungu.
Hiyo ndio hoja ilivyokuwa. Nafikiri kama kwa sababu na muda nayo unakwenda sana, nitakupatia dakika moja tu.
Mimi na conclude na hii dakika moja.
Dakika moja tu. Ndio.
Ametoa 20:28 akasahau 20:20, ndio Yesu akaweka sawa kabisa 20:20 hapo chini. Alikuwa ashatuambia yeye sio Mungu Yesu.
Na kisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Naye akisha kusema hayo ndio uko 20:20.
Yohana 20:20.
Naam.
Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenyu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka nyinyi.
Aha. Aha. Ndio. Unaona, kama vile Baba alivyomtuma Yesu, naye Yesu anawapeleka wao. Kwa hivyo Yesu anakiri kwanza ametumwa, tena katumwa na Baba, na yeye pia anawapeleka. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna anayemtuma. Hapa ndipo hatujaelewana na mchungaji, na nadhani hata tukizidi kuendelea hatutaelewana.
Nafikiri kwa sababu mimi ni mwenyekiti, nataka niweke kila kitu wazi na nimalizie, kwa sababu nimekaa hapa sijatoa andiko hata moja.
Naam. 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 Naam.
Na waombeni nitoe kamoja tu, kwa sababu na mimi nimetajwa jina na mwenyekiti Mkristo na Muislamu pia kanitaja jina Ustadh Muhammad na nini Titus.
Naam. Anaitwa Titus Pasudiri, anajua.
Naomba kwa sababu linakwisha na swali lilikuwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, usome tu 11:48 38 Yohana.
Naam.
Nafikiri itakuwa imemalizia 11:38 Yohana. Tusome andiko hilo moja tuweze kuomba dua tukimalizia inshallah.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilokuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Ehe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4.
Ndio. Akasemaje? Ehe. Siku. Ehe.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia. Ehe. Ndio. Umesikia, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi. Ehe.
Yesu akainua macho yake juu
Ndio. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba.
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
Huyu ndo sasa anayefaa kushukuriwa. Ndio maana Yesu akamuuliza, hawajamshukuru Mungu? Kwa sababu Yesu mwenyewe anamshukuru huyo Mungu. Endelea.
nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Nami nalijua ya kuwa ehe, ndio, ndio, ili ya kuwa Kwa hivyo hii ndio hoja yote nafikiri kwa yule ambaye ni mwenye kusikia na mwenye kuelewa atakuwa ameelewa hili. Bwana msikilizaji Muislamu pamoja na Mkristo, naomba kama utasikia mawaidha haya uweze na wewe kuzungumza kwenye comment, useme kwamba umehisi vipi, unatakaje, umeelewa vipi, umeelewa gani, umeelewa kitu gani, unataka tufanye mjadala gani next, mada gani?
Kidogo, dakika kidogo. Uko na swali gani?
Unaweza ukaandika pale chini, tuzungumze mada hii na hii, Tuelezewe kuhusiana na kitu hiki na hiki, elezea mwenyewe. Unaweza ka comment yoyote pale ambalo lenye kufaidisha upande wote, sio comment ya kutukana upande mmoja au upande nyingine. Kutukana pale utatukana, itakufaidi watu watasoma, watapita, kesho kesho kutwa itakuwa ni madhambi kwako. Usitukane Muislamu, usitukane Mkristo. Kama una jambo la kheri la kuzungumza pale chini, nafikiri utaweza kuliandika kwenye comment. Na kwa wale ambao hawajapata channel hii, basi unaweza ukawatumia link wakasubscribe, kwa sababu ni jambo la kheri ambalo litaweza kuendelea kwa ajili ya kuwafikishia wale ambao hawajapata kujua ukweli na haki ya dini ya Kiislamu. Pamoja na hayo, namuomba Mwenyezi Mungu amjalie Bwana Titus siku moja awe na sisi katika msikiti akiwa Muislamu, aseme ya kwamba na yeye amepata haki na amepata haki ya Uislamu.
Amin. Amin. Sema amin. Amin.
Na Mwenyezi Mungu atuepushe sisi wote kutokana na ugonjwa ambalo linaikumba dunia la corona. Allah tuhifadhi sote, Allah wahifadhi wasiokuwa Waislamu pamoja na Waislamu. Allah ajalie tuishi katika nchi yetu ya Kenya kwa amani, sio kama nchi zingine ambazo watu wanapigana kwa ajili ya kala, rangi na vitu ambavyo havina maana katika dunia. Ya Rabbi, tujalie kwa utukufu wako, leo tuko hai, kesho hatuko hai, tuweze kupata radhi zako na fadhila zako. Ya Allah, tujalie kila anayetizama kilipu hii na matatizo yake na maradhi yake. Ya Allah, wewe ndio mweza, wewe ndio mjuzi, wewe ndio kila kitu. Ya Rabbi, waondoshie matatizo yao. Na kama kuna mtu anatafuta kazi, ya Rabbi, mjalie apate kazi ya kheri yenye kumpatia mapato yenye fanaka. Ya Rabbi, kama kuna mtu anahitaji kwa ajili ya kuanzisha familia, ya Rabbi, mjalie mke wa kheri au mume wa kheri kama ni mwanamke. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.